Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni kutokana na jibu ambalo watu wengi walikuwa wanalisubiria kwa hamu, kutaka kufahamu, kutaka kujua, kutaka kuelewa kwamba ni kipi ambacho kinaendelea kwenye hiki ambacho kiliweza kujitokeza siku za hivi karibuni. Diamond kuweza kumposti mtoto wa P-Funk ambaye anajulikana kwa jina la Patricia au sio, au Petiaika, eh? Sasa ilikuwa ni stori kubwa mitandaoni, nadhani tuliwaletea wana Together. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa Together Online, basi nadhani hii story wanaifahamu kwa undani zaidi. Comment za waja zilikuwa ni nyingi sana, mashabiki ambao wapo karibu na Diamond, lakini vile vile familia ya Diamond wote waliweza kuongea maneno tofauti tofauti kuhusiana na kitendo cha Diamond kuweza kumposti mtoto wa P-Funk ambaye au binti wa P-Funk ambaye ni Patricia. Juma Lokole tulimuona aliweza kumpambia sana, kumpa maneno mengi sana. Vile vile tukamuona hata Director Kenny ameweza kuita mpaka shame, ameweza kucomment neno shame tena kwa herufi kubwa. Kwa hiyo ni kitu fulani hivi ambacho kwa kweli kilistua watu wengi sana, na sisi tukadhani kwamba huenda ikawa ndo mpenzi wake mpya ambaye kaamua kututhibitishia, lakini kwa baadaye ile picha alikuja akaifuta. Unaona, ile picha alikuja kuifuta. Why? Kalima Story akawa amesema kwamba huenda alipigwa mkwara na babake, kwa sababu kuna story kwamba babake bwana ni mkorofi sana, aishawahi kumtembezea kipigo Dogo Janja, anamfahamu vizuri. Kwa hiyo mambo mengi kwa kweli yanazungumziwa mitandaoni kwamba yule baba bwana huenda Diamond alichukua maamuzi ya kumposti pasipo kumshirikisha. Wengine wakabuni wakabashiri kwamba inawezekana ni video vixen wamefanya labda ngoma ndio iko natoka. Maneno yalikuwepo mengi, lakini Diamond mwenyewe alikuwa hajawahi kuongea, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba mzazi wa mtoto ambaye ni P-Funk, ambaye watu wengi wanaelewa kwamba ni mkorofi, ameweza kuzungumza. Ameweza kuzungumza kwamba ni nini sababu ya Diamond mpaka kuja kumposti mtoto. Je, ni ndoa tusubirie? Video tusubirie? Ni nini ambacho kinaendelea kwenye familia hizi mbili, kati ya familia mama Diamond au mama Dangote na P-Funk Majani. Sasa P-Funk bwana ameweza kusema kwamba kwanza kabisa watu wanatakiwa waelewe kwamba yule mtoto bado ni mtoto ambaye yuko huko Ulaya, bado hajaja hapa nchini Tanzania. Lakini vile vile akasema kwamba yule mtoto kwa sasa hivi kutokana na hizi gonjwa hili la corona, hakuna njia yoyote ya wawili hawa kuweza kukutana. Hakuna njia ya wawili hawa kuweza kukutana. Hakuna njia ya Diamond ambayo anaweza akatumia ili kumuona yule binti, na hakuna binti njia anaweza kutumia kumuona Diamond. Na vile vile anasema kwamba alishangazwa sana na kitendo cha watu kuweza kusema mara ndo shemeji, wifi, nini, mchumba mpya, mpenzi mpya, mke mpya. Alishangazwa sana na hicho kitu. Lakini siri ya urembo ambayo iko nyuma pazia ambayo watu wengi tulikuwa tuifahamu, mzee huyu anazungumza ni kwamba yeye ndio aliyemuomba Diamond kwamba Diamond, naomba umpost yule mtoto, mtoto wangu apate followers kwenye akaunti yake ya Instagram. Tunyamaze kidogo jamani. Anasema kwamba lengo kubwa la Diamond kuweza kumpost yule mtoto ni apate followers kwenye akaunti yake ya Instagram, na baba yake mzazi ndio aliyemuomba hicho kitu Diamond, kwamba Diamond, naomba umpost yule mtoto ili apate followers, kutokana na heshima ambayo Diamond pamoja na yule mzee wanayo. So Diamond akabidi afanye vile. Lakini sasa baada ya kufanya vile, mwitikio wa watu, matokeo ya watu yalikuwa ni matokeo fulani hivi ambayo kwa kweli yanashangaza dunia. Lakini baba Diamond anasema kwamba pale kulikuwa hamna caption yoyote ambayo inaashiria kwamba wawili hawa wapo katika mahusiano. Diamond aliweza tu kumposti na kuweka vimoja fulani vya kushukuru, kama vile nyanzo, kama vile tunasema ni nini, wavu wa kuweza kunasa watu wengi waelewe kwamba kuna kitu maybe special ambacho yule mtoto anacho kwa Diamond.
Kwa watu watafikiria labda ni mpenzi wake, watu watafikiria ni nini, labda ni nini, au sometime pia hata wale jamaa kuja kucomment pale mambo ya shame nini, huenda Diamond alikuwa ameshawapanga kwamba bwana, mtafika pale mcomment, lakini mchongo ni kwamba mimi namposti yule mtoto kutokana na baba yake kaweza kuniomba kwamba niweze kumposti. So kwa namna moja nyingine, ili jibu limenishangaza hata mimi, najua hata wewe limekushangaza, kwa sababu kwa kweli ni kitu ambacho kirahisi rahisi tu hivi ni vigumu kuelewa, lakini kwa vile ni baba mzazi wa mtoto inabidi tu tuelewe, au sio? Inabidi tuelewe kwa sababu kashasema baba mzazi wa mtoto. Sasa sisi ni nani mpaka tupinge? Kashasema baba mzazi wa mtoto, wewe ni nani ukatae? Baba mzazi wa mtoto anasema kwamba mtoto wake design kama followers walikuwa hawatembei, so akaamua kumtumia Diamond ili aweze kupata followers. Ndio maana sasa hata ile picha haikuchukua time kubwa sana kuweza kukaa pale, ni muda mfupi tu ile picha iliweza kufutwa, na hadi sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Petit Aika tayari ana followers 87,000, 87,000 kwenye akaunti yake ya Instagram, point tano, 87.5. Wakati huo huo Petit Aika kipindi anapostiwa na Diamond alikuwa na followers 23,000. Walikuwa followers 23,000 point kama nane saba. Kwa hiyo sasa hivi ni 87.5. Kwa hiyo kuna followers zaidi ya 60,000 hapo ameongezeka ghafla tu ndani ya siku hizi mbili tatu ambazo alipostiwa na Diamond. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba design kama kuna nguvu kubwa fulani hivi ya ushawishi ambayo Diamond anayo ya kuweza, sababu kizingatia sasa hivi tena ni single na nini, unajua zile. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo kwa kweli watu wengi wanatamani kuvifahamu kutoka kwa Diamond. Lakini vile vile nahisi kwamba sasa hivi nguvu ya watu kumfollow itapungua, sababu siri ya urembo tumeshatolewa kwamba bwana yule mtoto alikuwa amepostiwa na Diamond ili kuweza tu kumuongezea followers. Akasema issue nzima ya mapenzi ni kwamba yule mtoto sasa hivi huyu binti huyu kwa sasa hivi bwana yupo na mpenzi wake ambaye ni mwanasheria mwenzake, msomi mwenzake. Kwa hiyo kama mtu labda alikuwa anataka kuweka nia, ndo hivyo jimbo limeshachukuliwa. Unaambiwa kwamba tayari kuna mwanasheria mwenzake yupo huko naye. Na anasema kwamba mwaka kesho, sijui mwaka kesho mwezi wa 10 anafunga ndoa kabisa, anafunga ndoa. Kwa hiyo si tena mtu wa kutarajia kwamba labda hata kama alikuwa anatafutia followers kwamba Diamond atakuja abadilishe mawazo na kuanza kuweka nyavu, lakini babake anatuthibitishia kabisa kwamba ana mpenzi wake, ana mchumba wake. Unaona, ana mchumba wake ambaye yupo naye huko, ni mwanasheria mwenzake, wamesoma wote. So nadhani hawa watafungua kabisa hata mahakama yao ya kuwa wanaendesha, kwa sababu wote si wanasheria, au sio? Ndo hivyo baba mzazi ameweza kututonya hilo. Sijui wewe bwana una maoni gani kwa wale ambao walikuwa nadhani kwamba labda Diamond kapata mchumba mpya, basi poleni sana. Lakini kwa wewe ambaye bado ulikuwa unadhani kwamba labda kuna utata utata kama ambavyo ilikuwa ni mimi, basi hongera kwa hilo, kwa sababu utata utata wako ulikuwa sawa kabisa. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.